Andũ a mũrĩma, andũ a mũrĩma na andũ a nyũmba, ũkai haha ihenya. Nũgũ ici, ikariai ndina haha thĩ, ndĩrenda kũmwĩra kaũndũ. So sikizeni watu wa mlima na msikize vizuri sana. Nimeanza kuona the emergence of one person called Uhuru Kenyatta. Right? Alikuwa amepotea for a while until we get the information kwamba actually pesa tunalipa from the expressway inaenda to the Kenyatta family. Akaanza kujitokeza right now. And he's now here, right? Trying to present Fred Matiang'i as an alternative ama as a presidential preference to hold this issue. Na tunajua those people who have invested heavily business wise kwa hizi government in terms of kwamba hawana particular straight business, some of their businesses ziko so much attached to the government, they cannot go against the government. So just understand kwamba Matiang'i is being presented here as a spoiler. The same same role Kalonzo played in 2007, ile ya kupita katikati. I said and I'll repeat again. Tofauti ya Fred Matiang'i na William Ruto ni kabila tu. Tofauti ya Fred Matiang'i na William Ruto ni vile tu mmoja ni Mkalenjin au mwingine Mkisii. But those people are one and the same. Because as Martin Luther King said, so we judge not people. We judge not people basing on their tribe, but we define them by the character they present. Now, kuna a lot of clips nimeona amejaribu kuanza kuja kwa nyinyi watu wa Mlima akitaka kuambia nĩndamwĩrire ngĩmwĩra nĩngũgũnyita gũtũ ndĩmũririkanie ndamwĩrire na mũtingĩigua, ndamũreheire haha mũndũ mũthure mũkĩrega, rĩu mũrarĩra Ngai, mũrarĩra, mũrarĩra. Wacha na sisi tuambie Uhuru Kenyatta sasa. Uhuru Kenyatta amekaa na huyu jamaa for 10 years. Right? Huyu jamaa alijaribu kugrab Lang'ata Primary School land. Uhuru Kenyatta alifanya nini? Nothing. Wakikuyu tena nataka kuambia hii msemo. Kuna msemo inasemaga gutire moishi na mushuthiriria. Uhuru Kenyatta at that particular time, he was the mushuthiriria. He was the enabler of those actions. I might not like Boniface Mwangi because he's politically gay. He eats both from the people's side and he eats from the government. But he came through for those kids wa Lang'ata, right? Who did that? Uhuru Kenyatta kakimya, hata hakuwahi ongelelea hiyo story. At least Ngilu stepped up and called out names. Now, let's come forward. Kukakuja na Aror na Kimwarer. Huyu mtu anawaambia kwamba aliwawarn kuhusu akakula. Uhuru Kenyatta hakufanya kitu yote, akakimya ki. Kukakuja na ile ngori yake ile yenye walijaribu kufanya na Echesa. Ile yenye walitapeligi kampuni fulani ya masilaha wakiwadanganya kwamba wanaweza procure arms and ammunitions for this state. Wakakula pesa Kinei mpaka akakuja akashutua risasi ya kichwa. Uhuru Kenyatta alifanya nini? Hakuwahi fanya kitu yoyote. Hakuwahi jua kwamba kuna process unaweza impeach deputy wako, of which ingemzuia hata kurun as a president later. Hizi ni mawarning gani anajifanya hapa saa hii? Alikuwa na anti anawaona, alikuwa na waona nini? Uhuru Kenyatta pale alikuwa tu, hata kama alikuwa na bugia mkojo wa shetani, arudi tu huko, akae tu huko. Right? These problems we are facing zilianza 2013. Sijawaambia hata venye alipocket half of the Eurobond. Alipocket half of the Eurobond ya tujue na other things. Personally, I don't understand why Uhuru Kenyatta would want to steal. I don't understand why. I mean, this family has money, liquid money, a lot of it. It has assets. It even owns a bank. The same same NCBA hii ndio ina own M-Shwari. Juzi nimeona watu wa M-Shwari mkilia hapa Twitter. Sijui kama hiyo issue ilisortiwa ama haikusortiwa. So to Uhuru Kenyatta, if you meant well for this country, I mean, William had shown you all the signs kwamba this individual is not a correct individual. This individual is a twisted individual. This individual is a dangerous individual. But you, who is trying to try to warn people hapa ndamo irire, ndamo irire, you were an accomplice. Andũ a Murima, do not try and listen to Uhuru Kenyatta. Don't. At all, at all, at all, at all. A lot of things we are paying right now. Wacha hizi za Ruto. Kuna zingine tumebebana nazo kutoka kwa regime yake ya 10 years up to this minute. Pahali alienda, hata kama mimi ningekuwa yeye, anyamaze kimya ki. Sasa hatuhitaji advices zake.